The month of Ramadhan has officially begun today, and the Muslim community in Mombasa is calling on the government to ensure security, especially during the night hours. Religious leaders and Muslims are urging Kenyans to use the fasting period to remember the less fortunate, particularly those facing severe hunger in some parts of the country. The Mombasa Commissioner, Mohamed Noor Hassan, says a special committee has been formed to address security matters, with night operations already underway. Traders have also been warned against raising food prices.
Kama tulivyosikia mitaa mbalimbali, kuna watoto wanatoka wakikata watu mapanga wakizunguka. Yote hayo tunaomba serikali iweze kusimama thabiti kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuswali tarawehe na tupate usalama, kwa sababu si tarawehe tunamaliza saa 4, saa 5. Itaonekana vibaya sana kama leo tunafunga sisi tumeenda kuswali tarawehe, alafu tena mtu anatoka nyumbani unakuja unafika nyumbani umekatwa katwa.
Muislamu inapoingia kuanzia saa 2 mpaka saa 4, saa 4:30 lazima kuna ibada zingine zinaendelea misikitini. Kwa hivyo ningependekeza pia katika serikali yetu pia ili iweze ituangalie swala la usalama, sababu pia kuna vijana, kunao wahalifu.
Hata kutafuta mili ya kula pia ni shida. Mtu akipata mili leo anaweza kaa siku 2 siku 3 ndo akapata mili. Sasa sisi kama waumini wa Kiislamu, wakati kama huu wa kuwafunga, tunatakikana tukae tukiwakumbuka wale watu ambao wako kwenye drought kule, kama Tana River, kama wapi.
Na tumeweka operation order na tumeambia sub county committees ya security wapange askari vizuri, pale wanataka reinforcement tuko nazo kuhakikisha kwamba mambo iko sawa, hakuna hatusikuwe na tatizo lolote kama kwa hii mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.